Kwa majina naitwa Dr. Tugonza Biraro, mtaalamu wa kilimo cha mpunga, utafiti wa mpunga kutoka kituo cha TARI Uyole. Tuna wakulima ambao thimu kubwa au mada kubwa tunayofundisha ni kuhusu mifumo endelevu ya kilimo cha mpunga, na inahusisha wakulima kutoka maeneo mbalimbali, lakini tunalenga kwamba katika kilimo hiki basi wakulima wakizingatia kanuni muhimu watakuwa na kilimo chenye tija. Na moja ya mambo ambayo yanachangia kwenye kilimo chenye tija matumizi ya mbegu bora, mbegu sahihi na bora ambayo tunasema pure quality seed. Shauri kwamba ili uweze kupata mavuno bora ni lazima uanze na mbegu bora, na tumeeleza hatua kwa hatua ni jinsi gani mkulima anaweza akapata mbegu bora. Kuna mbegu ambazo tunasema zimethibitishwa certified seed, ambazo zinapatikana kwenye vituo, kwa mfano ASA, makampuni ya mbegu, lakini na taasisi ya utafiti TARI ambayo ndio chanzo kikuu cha mbegu, na vigezo vyake vinajulikana, na hii ndio tunayosisitiza kwamba wakulima watumie hiyo mbegu, na tunaeleza kuna vigezo, mambo ya muhimu ya utambuzi, kwa sababu itakuwa na ni mbegu ambayo imekaguliwa, kwa hiyo itakuwa na lebo ambayo inaonyesha nani ya ubora ambayo ni ya TOSCI, lakini vile vile itaonyesha kwamba imetoka vituo gani. Lakini pamoja na yote hayo, tuna discourage wakulima kwenda kuokota tu mbegu ambayo labda amevuna, anachukua kiasi fulani, anapeta, anasema hii ni mbegu au anaenda kuchukua maotea mashineni pale kwa mchele nani uliodondoka, kwa sababu mwisho wa siku anapata mchele mbaya, na mchele mbaya ukitaka kuuza katika masoko mengine, na maana wafanyabiashara wanachanganya, mwisho wa siku wanasema mchele wa Tanzania ni mbovu. Kwa hiyo kama tunalenga kwenye soko la nje, tunalenga kwenye soko la walaji, na maana lazima tuzingatie nani ubora, hasa afya ya mlaji, kwa kuhakikisha kwamba mbegu ya mpunga tunayoingiza nani, yani tunayo wanayotumia wakulima ni ile ambayo ni bora, ili mchele uwe bora. Ndio kitu kikubwa sana, na hata mtu anaponunua basi anunue kitu ambacho kiko bora, ambayo ni thamani ya pesa yake. Kwa kufanya hivyo, wakulima watapata nani kipato kizuri, kwa sababu kwanza wanatumia gharama kidogo katika uzalishaji wa mbegu. Na sasa kwenye shughuli za utafiti sisi tumeshafanya, kuna kitu tunaita market segmentation, sawa. Na katika hiyo kwenye mambo ya utengenezaji wa mbegu tunatengeneza mbegu kulingana na maeneo husika. Kwa mfano maeneo ya umwagiliaji kuna mbegu ambazo ni mahususi kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa kilimo kinachotegemea mvua ambayo tunasema ni nani rainfed, tuna mbegu vile vile ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya maeneo yale. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kujua kwamba ni mbegu ipi inafaa katika eneo lipi, na tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi. Maeneo yanategemea mvua ni kwamba mara nyingi wanahitaji mbegu ambazo zinakomaa mapema kwa sababu uhakika wa mvua ni mdogo sana. Lakini kitu kingine ni kwamba katika maeneo yale kuna changamoto ya magugu. Kwa hiyo tunataka mbegu ambazo zinaweza kufunga mapema na kuzuia magugu kusambaa katika wakati mwafaka kwamba unapopanda. Lakini kitu tunachokisisitiza ni kwamba hata ile nani upandaji kwamba uwe ni ule ambao una tija, kwamba kiwango cha mbegu kinajulikana kwa mkulima anapopanda ili aweze kufanya mahesabu, kwa sababu tunasema kilimo inatakiwa na farm budget, sawa, kwamba unajua kabisa ili niweze kuvuna gunia 20 natakiwa niwe nimepanda kiasi gani cha mbegu.